Sherehe ya mapokezi na shukran ya mbunge wa Chuka Igambang'ombe Muthomi Njuki kwa wafuasi waliompigia kura, ndipo ngoma ya kisiasa ilichezwa hii leo. Japo naibu wa rais William Ruto aliyeongoza kikosi cha wabunge wa Jubilee kwenye sherehe hizo alijitenga na suala la kura ya maamuzi kama ilivyo ada, wabunge na maseneta wa muungano huo walilivalia njuga.
Mambo ya referendum tumesema hiyo ni mambo ambayo imepitwa na wakati. Wakati huu ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Serikali ya vitendo ndio tuko ndani, ile serikali ya vitendawili tuko mbali. Hiyo ndio msimamo wetu wa basi.
Eneo ya Mount Kenya East haitaki mambo ya referendum.
Tukileta ile mpango ya kando zitavunja ile ya Jubilee. Tutaweza kutengeneza ile barabara mlisema. Sasa tumeambia wenzetu wacheni mpango ya kando, tushike ya Jubilee mpaka siku nyingine, wakati mpango ya Jubilee itaingiana na mpango yetu ile tuweze tukaendelea mbele.
Chama chetu huwa tunaweka pamoja kwa haraka ndio tuende kwa kura. 2002 tukaweka chama ilikuwa inaitwa National Rainbow Coalition. Hatutaki kuingia kwa uchaguzi tukiwa na BAS, URP, TNA na zingine. Tunataka tuanze mapema, tukue tuko na chama moja ambaye tunaweza enda nayo na inaendelea mbele vizuri.
Naibu wa rais William Ruto aliyekwepa suala la kura ya maamuzi alikuwa mwenye matumaini kwamba atashinda kesi inayomkabili katika mahakama ya kimataifa ya ICC itakayoanza mwezi ujao.
Seneta wenu mnajua ni wakili wangu, si mnajua hivyo? Na ile maneno ya waongo itamalizika hivi karibuni, na shetani atashindwa. Ni namna hiyo, na tutamwaibisha, atashangaa.
Kenya iangalia mambo ya border between
Na huko Garissa, cheche za kisiasa zilibainika wazi, huku viongozi wakitofautiana vikali kuhusu kura ya maamuzi.
Kama hawatatimiza ahadi yao ya kusema 40%, tutaenda referendum na tutapitisha hiyo.
Lakini Raila asidanganya watu mambo ya referendum. Mara anasema anataka presidential system, mara anasema anataka parliamentary system. Kesho tukimshinda tena atasema ni nini sasa?
Jubilee imeshinda tu miezi 4-5 iliyopita. Hata referendum ikija tutashinda tu. Tutashinda.
Naibu wa rais baadaye alielekea eneo la Kisii kuendeleza kampeni ya kuzima azma ya wanakod. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.